Hatma ya kesi ya wabunge 8 wa chama cha wananchi CUF waliovuliwa wanachama imeendelea kuwa sintofahamu baada ya Mahakama Kuu kushindwa kutolea uamuzi juu ya pingamizi hilo. Katika kesi namba 479 ya mwaka 2017 iliyofunguliwa na wabunge hao, iliitaka mahakama kuzuia kwa muda wabunge wapya walioteuliwa na mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kutoapishwa mpaka shauri lao litakapotolewa uamuzi na Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa habari na mahusiano wa chama hicho Mbarala Maharagande amesema shauri la wabunge hao limetolewa uamuzi na Jaji Lugano Mwandambo baada ya kuzungumza na mawakili wote wa pande zote mbili na kuamua kuwa atatolea maamuzi Septemba 8 mwaka huu. Hata hivyo, maamuzi hayo huenda yakatolewa baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza Septemba 4 mwaka huu, huku spika wa bunge hilo Mheshimiwa Job Ndugai akikaririwa hapo awali akisema kuwa kazi ya kwanza siku ya kwanza kuanza kwa bunge hilo itakuwa ni kuwaapisha wabunge hao wapya wa chama cha CUF.
Leo tulikuja kwa ajili ya mashauri kama sita hivi yanayohusiana na chama chetu cha wananchi CUF, lakini shauri ambalo tayari lishatolewa uamuzi ni shauri namba 479 linalowahusu wabunge wetu wanane pamoja na madiwani wawili ambao waliwasilisha maombi yao ya kuomba zuio na kuhifadhi hali ambayo iliokuwepo mpaka pale shauri la msingi litakaposikilizwa na kutolewa maamuzi. Mheshimiwa Jaji Mwandambo baada ya kuwaita mawakili wa pande zote mbili, wanasheria wa manispaa ya Temeke pamoja na Ubungo wameiomba mahakama kuwasilisha mapingamizi juu ya shauri hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji amewakubalia na tayari wameshamsevu wakili wetu, na wakili wetu atalijibu pingamizi hilo leo, na kesho wanasheria wa serikali wataweza kujibu mapingamizi hayo, na mpaka Jumatatu wakili wetu ataweza kuwasilisha tena ile rejoinder ya kujibu yale mapingamizi pamoja na maelezo ya maombi namba 479. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji amepanga siku ya Ijumaa ya tarehe 8 ndio atatoa maamuzi, ruling, juu ya masuala yote mawili, juu ya swala la pingamizi pamoja na swala la zuio ambalo wabunge wetu wame.